Anasemaje? Mtakatifu azidi kuwa na wewe unayeua endelea kuua tu, lakini kuna saa ya malipo, kuna saa ya kulipwa, kuna saa Mungu atalipa haya yanayofanyika, kuna saa Mungu atalipa. Sikiliza, hakuna kitu cha hatari kama kumwaga damu ya mtu duniani. Ni kitu hatari sana. Mungu atuondolee majira haya na nyakati hizi ngumu tunazopitia sasa. Ile neema yake ya ukombozi ipite tena kwetu katika nchi hii. Mungu atusaidie kubadilika. Kama ni kutuponya, atuponye. Tunaenda mahali ambapo sio pa kawaida. Mahali ambapo sio pa kawaida kabisa. Hofu imeondoka kabisa. Upendo umeondoka kabisa. Amani imetoweka. Katika ibada hii Mungu atupe neema ya kurudi kwake. Wewe uliyeko hapa, kaa karibu na Mungu wako. Na Mungu atusaidie tuweze kutengeneza. Tusitumikie mwili huu tena. Tumvae Kristo. Mambo ya mwili. Mtu yuko tayari kumtoa mwingine kuwa sadaka kwa miungu kwa sababu ya faida yake binafsi. Na ndio maana Paulo anasema nia ya mwili ni mauti, lakini nia ya roho ni uzima. Katika nyakati hizi tukitaka kuwa salama, lazima tuwe ndani ya Kristo Yesu aliye hai. Jamani, Bwana.
Mwenye maono makubwa na ndoto nyingi, mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 2026, safari ya maisha yake ilikatishwa ghafla kama mshumaa uliozimwa kwa kuuawa kikatili na watu wasio wema. Lakini hakuna lugha nzuri inayoweza kuelezea namna familia inavyojisikia. Lakini ndugu zangu, haya ni maumivu makali sana yasiyoweza kuelezeka, yaliyotuachia kidonda kikubwa sana katika familia, lakini katika jamii nzima ya Watanzania. Kidonda hicho ambacho kutibika kwake tunaomba mtuombee kwa Mwenyezi Mungu atupe hekima, busara, uvumilivu na ustahimilivu.
James Rogers Temba alikuwa ni mwanafunzi wa darasa langu. Mimi nilikuwa kiongozi wake, kwa hiyo nilikuwa namfahamu kwa mazingira ya chuo, akija vile ana text wiki sita nakuja darasani hivyo, yani mazingira tu ya chuo vile. Kitendo hichi serikali ya wanafunzi ya form 4 inalaani vikali kitendo kama hichi, na hatujapendezwa kabisa na hili tukio lilivyotokea hapa mpaka sasa hivi. Yani tumefika, lakini bado hatuamini kama ni kweli jamaa yetu ameondoka, ni hivyo.
Mwisho kuzungumza naye ni yeye alipataga msiba wa anti yake tu, kama anti yake, nikampa pole, akanambia daza, nimeumia sana, kanitoka anti yangu. Nikamwambia pole, atai.